Huduma za kifedha ni sehemu muhimu kwa mwananchi kujikimu na kujiendeleza kiuchumi. Moja kati ya huduma ambayo imekuwa na mchango mkubwa katika kuwafikia wananchi wengi na kuwapa huduma za kifedha ni wakopeshaji binafsi.
Wakopeshaji binafsi ni watoa huduma muhimu sana katika huduma za kifedha, maana wako karibu sana wananchi walio wengi, na wametoa huduma ambayo haiwezi kulinganishwa na taasisi nyingi zingine za kifedha. Labda ndio huduma ambayo iko karibu na mwananchi hata kuliko kikundi mara nyingine, maanake yule anaweza akawa yuko mtaani kwako kabisa.
Pamoja na mchango mkubwa ambao wakopeshaji binafsi wameutoa, bado huduma hizi zimekuwa zikikumbwa na changamoto nyingi kwa pande zote mbili za watoa huduma pamoja na wapokea huduma ambao ni kundi kubwa la wananchi.
Changamoto kubwa ambayo inajitokeza katika hii kutoa kukopeshana moja kwa moja kwa mtoa huduma kwanza, mara nyingi ni kupoteza pesa, kwa sababu kunakuwa hakuna mkataba, kunakuwa hakuna mtu ambaye anamfahamu, yeye mwenyewe anakuwa hajasajiliwa, wala hakuna ambaye hela yake inaweza kalindwa. Kwa mtu anaweza akaja vizuri akasema mimi nakopa na nini, afu mtu akapotea. Lakini changamoto pia kwa wale wakopeshaji, riba yenyewe imekuwa ni kubwa sana, na mara nyingine masharti yanakuwa ni magumu sana kwa mtu ambaye anachukua fedha kwa mtu ambaye anamkopesha binafsi.
Kwa kutambua changamoto hizi, serikali kwa kushirikiana na wadau wa huduma za kifedha walichukua hatua ili kuimarisha huduma na taratibu za taasisi hizi na kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi na kuweka utaratibu kupitia mapitio na utungaji wa sera, kanuni na sheria zitakazosaidia kuboresha huduma na kutatua changamoto zilizokuwepo.
Serikali ilichukua hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kupitia Sera ya Taifa ya Huduma Ndogo za Fedha ya mwaka 2000 na hatimaye kutunga Sera ya Taifa ya Huduma Ndogo za Fedha ya mwaka 2017. Na serikali ilitunga Sheria ya Huduma Ndogo za Fedha ya mwaka 2018.
Kwa ujio wa sheria na kanuni zitasaidia sana hii huduma ya kukopesha ambayo ilikuwa inatolewa na wakopeshaji binafsi. Kwa maana gani? Kwa vile kutakuwa kuna utaratibu za kutoa huduma kwa mwananchi, basi mwananchi naye atakuwa anashurutishwa kukidhi taratibu na kukidhi masharti ya mikopo.
Wananchi na watoa huduma wanao wajibu wa kufanya ili kunufaika na kanuni hizi na sheria mpya za huduma ndogo za kifedha na kuhakikisha ubora wa huduma na upatikanaji wa huduma zenye tija kwa wananchi na ukuaji na ustawi wa watoa huduma.
Sheria hii imeainisha kuwa ifikapo tarehe 31 Oktoba 2020 kila mtoa huduma ndogo za fedha lazima awe amekata leseni au amesajiliwa kufanya biashara ya huduma ndogo za fedha kwa kuzingatia daraja husika.
Kweli naipongeza sana serikali kwa kufanya jambo zuri kuweza kutusaidia sisi ili kuweza kufanya biashara na kupata gawio letu kisawasawa na kisheria. Kwa hiyo tuipokee kwa mikono miwili, itakuja kutusaidia ili kazi yetu iwe rasmi, na hii vile vile itatuletea mafanikio kwa sababu hata tukikwama benki vile vile zitakuwa zinatutambua kwa sababu tuko kisheria, ili sisi tuweze kufanya biashara na wao waweze kufaidika na mkopo wetu.
Lakini na kwa mtu ambaye sasa anakopesha kutoka kwa mkopeshaji binafsi, sheria hii pia vile vile inamlinda. Inamlinda na riba ambazo hazieleweki, kwa sababu watu wa mikopo wao binafsi wamekuwa wakichaji riba kubwa mpaka 200% ili kusudi muweze nyinyi wote kufanya kazi kwa amani na kwa usalama bila upotevu, na kila mtu apate kile kitu ambacho anakitaka kukipata.